Chama cha Mapinduzi CCM kupitia katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo ndugu Amos Makalla wametangaza majina ya watia nia 6 kutoka kwenye kila jimbo ambao wataenda kuchujwa katika mchujo wa pili na wajumbe wa chama hiko cha Mapinduzi CCM katika kuwania viti vya ubunge kwenye majimbo mbalimbali. Mpaka sasa ninavyokuambia, wapo ambao unawafahamu wewe wameshakatwa, lakini pia wapo ambao wamepita. Nianze tu, nitaelezea tu kwa ufupi wachache ambao wamepita na wengine ambao wamekatwa ambao ni maarufu sana. Nikianza na Engineer Hersi, rais wa klabu ya Yanga huyu ambaye yeye alitia nia ya kugombea jimbo la Kigamboni, amekatwa. Na kwa upande wa jimbo hilo ameteuliwa Ponela Matei, Habibu Mchange, Alan Sanga, Hanjelewa, Ali Mandai na Francis Elias. Amelewa sasa Engineer Hersi jina lake halipo, so amekatwa. Hawa sasa wataenda kwenye hatua nyingine ya wajumbe. Wajumbe ndio watakaoamua nani apite, nani abaki. Na kwa upande wa ubunge Kigoma mjini, Baba Levo, huyu bana amepita. Baba Levo ameingia katika ile sita bora na wajumbe ndio watafanya maamuzi. Baba Levo yuko na mwanahabari, mwandishi wa habari Barua ni Muhuza huko. Hawa ndio watu wawili ambao kimsingi pale Kigoma mjini watapambana vizuri kabisa kwenye kura za wajumbe. Lakini pia Chama cha Mapinduzi kimempiga chini Ole Sabaya ambaye yeye alikuwa ametia nia kugombea jimbo la Arumeru Magharibi. Na kwa upande mwingine pia Mpina naye amepigwa chini ambapo yeye alikuwa anagombea jimbo la Kisesa. Of course Mpina alikuwa na dalili zote za jina lake kuto kurudi. Mwijaku jina lake limekatwa. Nimeona pia mtangazaji wa Azam TV Hashim Ibwe jina lake naye limepita. Esther Bulaya jina lake naye limepita. Wapo watu mbalimbali ambao wamefanikiwa kutajwa. Nimeona tayari watu wamepatikana warithi wataenda kuwania kiti cha Kassim Majaliwa pale jimbo la Ruangwa. Yes, ambapo huko Ruangwa atakuwepo Kaspar Mmuya, Bakari Kampenya, Philip Makota na Fikiri Liganga. Hawa ndio ambao wataenda kupambania kugombea kiti cha ubunge pale jimbo la Ruangwa ambapo Mheshimiwa Waziri Mkuu amekiacha kiti hiko na ameamua mwenyewe kustaafu akae pembeni kidogo baada ya kutumikia chama na taifa kwa miaka mingi. Lakini pia Nape Nnauye ameteuliwa pia kuiwakilisha Mtama na wengine watatu, Nasal na John D na wengine 6 wameteuliwa Arumeru Mashariki kama nilivyokuambia huko Arumeru. So hao ni baadhi tu ya watu. Nitazidi kukupa update kwa kile ambacho kinaendelea kufanyika huko Dodoma ambapo Makalla yuko anataja zake majina ya watu ambao watawania viti vya ubunge katika awamu ya pili, ambapo hapo sasa wajumbe ndio watafanya yao. Wapo ambao watapita, lakini pia kama unavyofahamu wajumbe hawana gadogo.